Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie hiki ambacho kinaonekana kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea hii ni tunasema ni breaking news kabisa. Kwa sababu taarifa ilikuwa bado ya moto, tukaweza tukusogezee ikiwa bado iko hivyo hivyo kabla haijapoa. Wanasema supu ya mbwa inanywa ikiwa moto, ikishapoa
Yenyewe ikiwa ya moto inanuka, inatoa harufu, huwezi ukaigusa hata kidogo.
Nanuka. Sasa hivi bwana, kinachoendelea ni kwamba watu bwana, baada ya Diva the Boss kuonekana kuzungumza vile kwamba wasanii wake 10 ambao wameweza, yani wasanii ambao wameweza kutolewa na wale global ranking ambao wameweza kutoa top 10 list ya wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika. Design kama akawa amemtoa namba 5 ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa kweli limeleta gumzo. Kitu hicho kimesababisha maswali mengi kwa watu.
Mengi sana.
Na sisi tukaona why tujiulize sisi wenyewe kwa nini tubaki na kitu tunakisoma sisi wenyewe. So ikabidi tukusogezee pia uweze kuwasikia wadau wa muziki wa hapa Bongo Flava wanasemaje baada ya Diva the Boss kuwa amefanya hiki kitu. Unajua si cha kiungwana.
Kweli kabisa, kama Mtanzania kabisa tunavyojivuniaga sisi Watanzania ni wazalendo, tunapenda vya kwetu. Lakini yeye ndio hivyo hajaonyesha kabisa ule amebidi yani
Sasa hapo hivyo unahisi ni shinikizo la Clouds au ni roho yake binafsi?
Itakuwa ni yeye mwenyewe. Labda ni yeye mwenyewe tukaamua kwamba hii namba 5 au yeye aliyemtumia kwamba hapo ndo wasanii, ile namba 5 kwa ameshaitoa moja kwa moja, namba 5 kwa ameshaifuta. Kwa yani aliyemtumia.
Kwa nini yeye mwenyewe Diva kabla hajaposta, kwa nini asimuulize kwamba
Asimuulize mbona namba 5 haipo au hakuiona yeye? Yani sijui kikweli hapo Liba namna ya kuona bana namba 5 kama haipo au ndo kaamua tu yeye mwenyewe basi hapa naitoa.
Nani hakuiona Diva?
Lakini unakuta tu watu wana Google, wanaingia mtandaoni. Watu wanaangalia kama hiyo ni global
Alafu automatically tu hata hivyo mtu tu anaelewa hapa ni mtu fulani.
Anaelewa. Kuna kitu hapo, mbona hapa namba 5 hayupo? Ila kwa mfano labda ndo kwanza ndo mara kwanza, yani ndo kwanza ndo umeiona kwa Diva. Unaweza kusema itakuwaje namba 5 mbona wamesahau? Unaweza labda wamesahau wao, sio Diva. Kumbe watu walikuwa wameshapata, wakacheki huku na huku, namba 5 ni nani, mbona hayupo? Tukawa tumeipata bana namba 5 alikuwa amesimama mnyama mwenyewe Simba kutoka Mbuga Tandale, Chibdi Chibudenga. Ila sasa kusema ndo maana hajawekwa kwa sababu hawa kidogo huwa wapatani patani hivi.
Mapenzi hapo wanaongelewa, wengine wanaongelea sijui beef la kawaida. Mambo ni mengi kwa kweli. So comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Diva kuwa ameposti hivyo. By the way, tumekwisha kukusomea kitu ambacho Diva aliweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba list ya wasanii wanaofanya vizuri Afrika na mwaka 2020, na Burna Boy ndo kashika nambari 1. Akasema ni burudani. Unaona? Sasa huyu hapa anaitwa Dosma JR anasema huyu Diamond mbona haonekani jamani? Huyu hapa anaitwa Adam Julius anasema namba 5 huoni haipo. Anakosaje sasa Diamond Platnumz kuwepo kwenye namba 5? Unasema kwamba au Diamond sio msanii, ni mwanamitindo nini?
Unajua hao ndo wale watu ambao tunasema ni wale watu ambao mashabiki ambao wameiona hii post kwa Diva. Unaona, kwa unajua Diamond hayupo, lakini kwamba ni kwamba Diamond alikuwepo na sio kwamba alikuwepo, yupo kwenye listi, lakini namba 5 wameskip.
Kuna mesa kwamba you skipped number 5. Kuna mesa kwamba namba 5 ni nani jamani? Mbona hatumuoni?
Nataka tujue.
Watu hapa wakaja akamjibu Mr Eazi. Mwingine akasema kwamba ni Diamond.
Mr Eazi namba 4 yule.
Yeah, Mr Eazi namba 4.
Okay.
Kuna sasa kwamba wasanii wetu wale wawili siwaoni kunako list. Why?
Nani na nani?
Sijui nani na nani. Wakati hapa naona
Harmonize na Diamond. Au Alikiba na Rayvanny. Au Jux na Barnaba. Hatujui.
Kuna mesa kwamba mbona Mondi hayupo jamani? Kuna mesa kwamba hata Tekno hayupo. Kuna mesa kwamba hata usipoweka ukweli utabaki pale pale. Namba 5 ni Diamond. Kuna mesa kwamba haya una allergy na namba 5?
Kwa watu washajua namba 5 alikuwa ni nani. Namba 5 alikuwa ni Chibu mwenyewe. Kwa hiyo akaamua kuiruka, lakini mi Diva tu angeweka tu list au angeweka list yote ile au arudie list tena kuposti. Yani kwa sababu unajua ameposti vile na anaonekana kabisa ni ana beef la waziwazi, anamchukia mtu pasipo sababu. Okay.
Kunaweza kwamba mandazi wewe na unafiki wako mkubwa. Kwa nini unafuta namba 5? Kunaweza kwamba namba 5 vipi tena? Chuki mbaya sana jamani. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kwamba namba 5 vipi tena? Chuki mbaya sana. Kunaweza kwamba na anasema mlahaniwe. Namba 5 ni wewe. Sio? Kuna sasa kwamba hapo namba 5 mbona umefuta?
Au yupo nani yako aise? Kuna sasa kwamba namba 5 mbona haipo? Wewe ni gani? Kuna sasa kwamba tutaelewana tu. Huyo ndo Mondi bwana. Kuna sasa kwamba Diamond Platnumz kafutwa kwenye listi. Kuna sasa kwamba hivi ile listi nyingine huwa inatokaga wapi jamani? Mbona mimi sijui inapopatikana? Kuna sasa kwamba namba 5 ni mimi, hujaniweka kwa nini Diva? Huyo anaitwa Hip Hop Ambassador. Kuna sasa kwamba da Tekno hayupo bwana top 10. Kuna sasa kwamba mwenye sifa mpe, usisubiri afe. Hiyo namba 5 iweke tu. Kwa nini utaki kubadilika?
Okay.
Kwamba mwenye sifa mpe usisubiri
Mpe tu mpaka afe, kwamba of course bana jamaa alipeleka mziki mbali sana. Na alikuwa anajitahidi sana.
Alikuwa na moyo wa kipekee.
Alikuwa anatoa hit songs za hatari. Hapo mnaanza kumsifia kwa sababu mtu hayupo. Kwa sababu hata angemweka asingepunguka kitu chochote. Labda ameogopa kama kishamweka namba 5. Angemweka namba 5 zote zile listi, afu akamsifia Burna Boy, akamsifia Davido, akamsifia Wizkid, alafu Chibu akamwacha. Ila namba 5 anaonekana yupo Diamond Platnumz. Sasa ndio hivyo. Na hatujui kama kweli ndo walijisa hivyo weka ndo kuanzia mkubwa kwenda mdogo eti au wameweka tu, yani wamechanganya tu Okay.
Kuanzia mkubwa kwenda mdogo. Ndio maana zile top 10.
Top 10.
Top 10 list. Maana yake ni kwamba wa kwanza mpaka wa 10.
Okay. Wa kwanza Burna Boy. Okay.
Okay?
Diamond namba 5.
Na Diamond namba 5.
Ni mkubwa sana.
Kuna sasa kwamba Ali namba ngapi jamani?
Alikiba.
Watu wachokozi, si Diva ndo anamshabikiaga Alikiba.
Anamshabikia na Harmonize.
Kwa anamuuliza Ali namba ngapi?
Lakini ndio hivyo Diamond ni hatari. Unajua mimi siku moja Diamond anasema kwamba hivi, unajua tukiacha matimtimu haya tukafanya kazi kwa bidii, tukafanya muziki mzuri, wasanii hata wa Tanzania wanakuwa kwenye list kama hizo, wanakuwa hata watatu wanne, inakuwa fresh sana. Unacheki hapo Nigeria wameshika karibia wote. Hasa hapo unakuja kukutana na kina wote Ni wanashirikiana, hamna ile majungu yale ya nguvu.
Kwa sababu wanashirikiana.
Wote wanafanya kazi kwa bidii. Kwa watu huko kina Harmonize pigeni kazi, kina Rayvanny pigeni kazi, Diamond sio nani, wote wapige kazi. Yaani kama unatoka list za hivi wanakuja wanaingia hata wanne, watano, watatu wa Tanzania wanasema da kweli bwana tunafanya kazi na sisi. Hasa kila siku tu ma category zote, square nini nini nini, billboard wapi, tutamwona tu Diamond Platnumz. Kwa wengine wanaonekana na wa Nigeria wengi, wengine wanaonekana kama vile muziki Tanzania ni msanii ni mmoja tu, unaona. Kwa hiyo kidogo wakaze na wenyewe wapige kazi, wafanye kazi, yani kweli zitembee. Kama ni ya maboko wote watoe hata maboko zitembee huko ziende, kama ni gongingo zitembee, zifike mbali.
Huyu hapa amesema kwamba RJ wapi sasa?
Kwamba albamu ya J ni bora kuliko ni albamu ya J ni bora kuliko ya Burna Boy.
RJ the DJ. Ya Burna Boy. Yeah.
Okay, watu wanasema RJ yuko wapi sasa, mbona hatumuoni? Bado ile, bado sana huyu.
Kuna mwenye kwamba anajua sana huyu Mnyamwezi. Kuna mwenye kwamba namba 5 mmeifuta, wanafiki sana nyie. Ila ndo maana anawanyosha. Wenye chuki mtabaki kuishilia chini miaka yote kama wewe ulioposti hii na kuedit.
Okay.
Sasa kwamba cheni roho mbaya bwana. Sasa kwa nini mmemfuta Diamond Platnumz? Kisa nini sasa? Wanafiki wakubwa nyie. Anasema sifieni vya kwenu kwanza.
Ndio msifie vya wengine of course. Ya, bora hata asingepost, maana watu watamwandama sana. Kufikia jioni watu
Sasa huyu hapa anasema kwamba she knows what she is doing. She wants traffic on her page. Kuna kwamba anahitaji comment nyingi za kutosha.
Ya watu walalamike, watu wafanyeje. Okay. Kafanya makusudi wenda.
Kuna sasa kwamba umeficha namba 5 kwa nini? Kuna sasa kwamba namba 5 ni Konde Boy nini? Sasa kwamba namba 5 haionekani. Kuna sasa huu ni ushamba wa lai. Wa hali ya juu. Anasema huu ni ushamba wa hali ya juu. Anasema kwamba naona bro, kwamba umeona bora udelete msanii wa nchi yako afu unaenda kusifia msanii wa nchi nyingine kweli? Hebu badilika bwana. Kwa sasa kwamba hakuna 10 bora, tatizo kwamba Tanzania hakuna 10 bora. Tatizo wanaimba nyimbo hazina ujumbe kabisa, hazieleweki. Wakati 10 bora, wakati namba 5 ni Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamezidondosha hapa.
Namba 5 yupo Diamond.
Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.